Mtoto wa mzee Majuto.
Ndo sisi.
Mapema tu.
Mapema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama katika siku hii ya leo kwa mara nyingine tena. Maumivu ya juzi yale yashapita, tunaganga yajayo.
Leo mmekuja kushuhudia nini sasa, fainali au mmekuja kujiangalia wenyewe nafasi ya tatu?
Yaani sisi kama kawaida yetu sisi huwa hatuachi timu yetu popote ilipo, na sisi tupo, kwa sababu hatuwezi kuiacha, kwa sababu ni kitu ambacho kipo moyoni, kipo damuni, lazima tuiunge mkono.
Wewe ni mtu wa mpira, umekuja kuangalia Young Africans baada ya mchezo wako kumalizika hapo baadaye utakuja kuwashuhudia dhidi ya fainali ya Azam FC. Leo hii utakuwa katika mkondo wa timu gani hasa?
Mimi leo nimekuja kuitizama game yangu dhidi ya Simba na Coast, lakini pia vile vile mimi leo nipo katika upande wa Azam kwa sababu leo Azam, najua Azam anaingia uwanjani, lakini ajue kwamba mtani lazima afahamu kwamba anacheza na pinzani wawili katika siku hii ya leo.
Yaani leo mtani wako anabidi
Yeah, anacheza na watu wawili hapo, anacheza na watu wawili ambao wanafahamika, mimi siwezi kuwataja majina yao.
nani na nani hapo? Kwa hiyo ni Yanga anacheza na watu wawili leo.
Yeah, ili mradi tunataka ashukue ili kombe la ngao, kwa sababu atakapokuwa amechukua kiukweli atatamba sana.
Nani huyo mtani?
Huyu mtani atatamba sana.
Akichukua
Kwa hiyo kikubwa leo tutapambana yani kwa nguvu zote katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na leo ikiwa ni asubuhi na mapema hii ni asubuhi na tumewahi kuweka mazingira sawa. Kiukweli mimi nasema kwamba leo Yanga anacheza na timu mbili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na matokeo baada ya mpira kuisha utanitafuta.
Anachukua ubingwa
Azam anachukua, Azam anabeba.
eh? Kwa nini tena mmempa Azam?
Yaani hii safari hii ni Azam, tumemwachia Azam. Msimu uliopita tulikuwa ni sisi na sasa hivi tunamwachia majukumu Azam.
Kwa hiyo hiki kikombe kinamhusu Azam FC.
Azam FC, hakuna mtu mwingine.
Wananchi
Hao wote waliobaki hao tunaita maji ya mfereji tu.
Yanga akimuhusu
Ya, maji ya mfereji huwa yanapita tu.
Azam FC, kikombe kinamhusu.
Anachukua bila wasiwasi na bila kupepesa na bila kufanya kitu. Yaani yeye moja kwa moja 100%.
Tutarajie mpira gani haswa hapo baadaye majira ya saa 9 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union kwa timu yako?
Kwa timu yangu kiukweli, kwa maumivu ambayo niliyapata na ni mchezo, mimi niweze kuambia mashabiki kwamba tulifungwa goli moja, lakini pia tusikate tamaa, ndio mchezo. Usipokubali kushinda basi wewe sio mshindani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tupo katika uwanja Benjamin Mkapa na mashabiki wengineo tuweze kuisupport timu yetu leo kama kawaida. Mbona ameonyesha watoto mpira mzuri, na pia hata wale ambao ni watani wa jadi